Joto la kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 8 pale Benjamin Mkapa Stadium. Squad ya Wekundu wa Msimbazi umeiona ilivyo bora na squad ya Yanga Africa umeiona ilivyo bora. Ni mchezo mgani wa kutazama siku ya tarehe 8?
Mimi kwa maneno naizungumza zaidi nitapenda kuizungumzia timu yangu. Kusema nizungumzie timu ya Yanga, wao na majigambo wao kama walivyotoka hapa, anakuambia wachezaji bora wanatokeza wote wapo Yanga. Kati wachezaji tunatajiwa katika timu zote ni wapo, wengine wanajua kabisa kama huyu jamaa ana bao ngapi na huyu bao ngapi. Unajua mtazamo wao kosa kuelewa na yule mtu mzima, na mimi mjombangu nitashindwa kumjibu zaidi kiundani, ataona kama namvunjia heshima. Yule maneno yake anazungumza, afu ni mtu akusahau paka gari sehemu aliyopaki. Anakuwaga na ugonjwa huo huo. Huyo aliotoka hapa kumuoje ndiye anazungumza masuala hayo. Ashai kuacha gari lake anaitafuta hujakumbuka ipo cha ng'ombe. Ukatugari kaacha pale msikitini pale pale Taifa. Sasa mtu anaopewa kuelewa hilo jambo kumuelewa vizuri. Sisi Simba katika mechi hii tunaweka mkakati sasa, tunaitaka vibaya sana, sio kuichukulia msimamo. Tunaitafuta kwa haja sana kwa mechi hii. Sababu unajua mechi hii tukisema ujamaa tukimnyosha, tunajua nafasi gani tunaitafuta sisi na kuelekea wapi.
Kitakwimu inaonekana Young Africans amemfunga mara nyingi Simba siku za karibuni kwa dabi ya Kariakoo. Amemfunga mara 4 mfululizo na mechi ya mwisho alifungwa bao 1. Kuelekea mechi hii Yanga bado ana squad iliyo bora, wanazungumzia lazima aguse pale walipogusa kwenye mshono msimu uliopita.
Sasa ile bao moja alifunga nani? Mchezaji gani wa Yanga? Ah, wewe si ndio unasema tu bao moja katufunga sisi.
Tunazungumzia ni bao
Ni bao ndo nakuuliza, sijakukatalia. Wewe si ndio maneno unazungumza, mimi sina kuhoji. Lile bao moja Simba kafungwa mchezaji gani wa Yanga, hebu nitajie.
walijifunga Simba kenyewe.
Sasa ndo twende na mada vizuri. Sasa baada ya sasa kujifunga walitofunga tena goli.
Lakini si umefungwa?
Point wamepata. Sasa walali wanaotaka wao wasitegemee tena kama kile kitu kitapatikana.
Habibu, unakubali kuingia katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kama underdog, kwa maana Young Africans kufunga mara nne?
Hayo ni mwelekeo wako Messi underdog, sababu mimi katika top ya mambo ya mpira nipo kiwango cha juu mpaka kafu wenyewe wananielewa. Sasa ukinieleza swali kama underdog hapa, underdog ni Yanga hayupo.
Yanga ni underdog
Ndio underdog sababu hayupo katika timu ya mpira za kafu, yupo wapi? Ni mtu wa 12, kwa sababu mtu wa 12 atakuwa anazungumza mimi mtu wa 6.
kwenye ligi kuu soka Tanzania bara,
Hata katika ligi kuu mtu wa ngapi?
unashika nafasi ya pili,
Sasa utaniambiaje mimi mdogo?
kwa maana takwimu zinaelezwa Young Africans kufunga mara nne mfululizo.
Yeye kajenga chumba kimoja, mimi mtu wa pili na vyumba viwili. Sasa nani hapo mwenye mwelekeo zaidi? Wewe unaambia mimi mtu wa pili na vyumba viwili, yule sana chumba kimoja, mtu wa kwanza. Sasa nani hapo utasema mimi hapo nipo chini underdog? Kwa hiyo unaposwali unaipatia hapo.
Mbona unatamba Habibu? Nini kinakubadilika?
Sio kama hivyo naambia hilo swala kuniambia ninatamba. Unavyozungumza hilo swala kumzungumzia kiwango chake cha mpira Simba kilikoroka kimeshuka, underdog maana yake ni mtu yupo chini zaidi. Mimi sipo chini zaidi kisoka.
Kwa maana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo
Dabi ya Kariakoo kama nakwambia vipi? Waje wachukulie, wasichukulie mfano wa kusema kama ile Simba pale wanakuja tu mtu anapita mlango wa 1 anapita watokeza barazani swala wakae watizame. Sivyo kwa watu wanajigamba hawa ndio wanakuja kusahau magari yao. Hiyo mechi sasa tunaitafuta kwa hamu. Kwa saa lote sehemu zote kama tunacheza mpira, lakini katika mechi hakuna inatumiza kichwa. Sasa kama mtu ni mashamba akifika kipindi cha mpunga ushakolea mashambani kwako pale utoke unakaa na manati. Ndio mechi ya dabi sisi tunavyoivizia. Tunaitafuta kwa hamu sana. Wao wasichukulie kwa mfano wa kutuchekea chekea kiurahisi. Swala hilo ni vigumu.
dua zishaanza,
Hizo dua zipo tokea mwanzo. Dua kila siku Mwenyezi Mungu mtu atakiwa kwa mwanadamu upo hai kuomba dua ni swala la kawaida. Dua zipo hata mpaka za kuingilia chooni. Kuna mifano ya kuingilia chooni, uanze na mguu wa kushoto kurudi utoke na mguu wa kulia. Sasa utasema dua utakosa kwenda nazo kiwanjani kati mtu ndio anataka matokeo. Hizo ni zipo. Hazikosekani. Sema hawa ndio tunawaambia ndugu zetu, ili swala kutuchukulia sio ukaribu. Hilo swala waachane nalo.
wala
La kutuchukulia ukaribu, hilo swala waachane nalo. Wasitegemee swala ukaribu wataupata tena, swala hilo hakuna. Abadan.
Elie Mpanzu Kibisawala ameonekana kuwa na performance nzuri zaidi mpaka Ahmed Ally anamwita jina kwa Torokana. Kiwango cha Mpanzu jinsi alivyocheza mechi takriban za ligi kuu soka Tanzania bara, unamwona Mpanzu akiperform katika dabi ya Kariakoo.
Wewe mwenyewe unamwonaje kwanza? Wewe mwenyewe mwandishi wa habari, huyo Mpanzu kwanza wewe mwenyewe unamchukuliaje kwanza? Afu baadaye ndio na takwimu nikuelekeze mimi. Wewe mwenyewe unamwonaje unavyokuwa kiwanjani yule mtu? Yule mtu Bwana Muhammad kuhangaika kote na siku zote kwamba tunapiga kelele tunamtaka mtu. Na mtu sisi katika Simba Sports Club Bwana Muhammad kahangaika kuna huku na viongozi wa Simba watakaotetea kifaa kile. Na kile sio kile, kuna Subiri dirisha kubwa tena, kuna mtu mwingine anakuja, mtatoa mifano mingine hai tena kwa kila mtu. Mpanzu katika sekta yake pale mpira, yule mtu kwanza umpangii kuwa namba moja kama unavyomchukua namba alimpanga pale. Yule kocha pale kamwacha kama mtu yule ni mzungushaji katika pale kiwanja, hajulikani. Kama unaweza kukuta yule mtu anaondoka na kwenda pembeni, unaweza kukuta ipo kati. Na huko kati kwenyewe anavyochukua mpira kwenda haendi kati moja kwa moja, lazima atachukua watu apeleke tena katika namba yake aliyopanga. Kwa huko pembeni afu ndo atoa majalo, watu wanarudi kati, wanahesabu magoli. Kama kuna shuti moja la juzi alopiga pale, si uliona jamaa baada ya kulitamba golikipa alifanya nini mwenzie? Tulipatikana bao ile. Sasa yule mtu tunakuja kuitegemea ndugu zetu, acha wasubiri wazungumze hivyo hivyo. Yule mjomba azungumze tena na beki yake. Kuna beki pale kwa Yanga tena Yanga pale ndo zitoka kadi nyekundu nyingi. Kwa ile alozungumza yule mjomba wangu hapa. Kwa beki ya Yanga pale kuna mtu mmoja anapenda kuvuta vuta mashati na anapenda kucheza rafu. Kwa yule Mpanzu atamvuta, atakuja kwenye 18. Ukati anavyotaka kuondoka na chenga zake atakucheza rafu pale, anapata kadi nyekundu, watatoka nje kwa lalamike.
Wanasema kuna bomu ambalo limeandaliwa Jonathan Ikangalombo.
Yule mchezaji bwana, mtu anakimbia yule, kama unavyomwona kuna mnyama mmoja polini wanamuita, ana pembe moja tuweka huku mbele. Sema mfano wake tuseme kama anakimbia kama nguruwe alivyokurupuka, basi atizame kutoka hapo mbele kitu gani. Sasa mchezaji gani unakimbia mbele afu mpira unaacha nyuma? Unategemea kitu gani? Kifaru wewe.
Nazungumzia Kasongo.
Si ndio huyo tulimzungumzia, ndio bwana alomchokoza. Mimi sikumtaja jina. Sasa kama sikutaka kuwaingilia kule mimi. Si ndo Kasongo anaitwa eh? Wewe mwenyewe anatoka mbio mpira unaacha nyuma. Wewe unategemea kitu gani pa?
Sasa najua boli. Hujaona first touch yake ya kwanza anapiga cross anapata bao.
Sasa eh? Ah. Wewe ndugu yangu, mipango ya achana nao, wewe huwajui bwana wewe. Yule mchezaji wa Shauja moja kwa moja bomu, na sio watu wa Simba tulikuwa tunazungumzia muda mwingi. Wakaona swala la aibu, bora wamchezeshe watie ile swala kusema mchezaji mbona kakaa anakula mshahara, anakula kitu chochote haonekani. Pale mchezaji hakuna. Na yule wana mpango kumpeleka Singida.
Singida tena.
Anakwenda Singida yule, sema kelele zetu sisi ndio walifanya mpange. Lakini hakutaka yule mchezaji wamchezeshe.
Ndio maana walimweka benchi muda mrefu asimpange toka amesajiliwa.
Hizo habari ndugu yangu, njoo hapa station ndio utazipata, sio ndio kama tutapenda kukuelekeza bwana. Sisi kelele zetu ndio kama bwana tuwafungua mtu amfungulie mlango acheze, lakini hakutaka swala kumchezesha yule mchezaji.
Sio kwamba amemweka mtego hivi kwenye tega tarehe 8.
Mtego wenyewe unamwekea nani sasa?
Uioni mikimbio yake?
Aha, mikimbio gani?
Piga cross moja bao.
Sasa cross moja, uwe Mpanzu kaingia siku moja kila mtu cha piga kelele. Wewe ulikuwa unataka kupiga picha kiwanjani? Wewe nakuuliza ulivyokuwa kiwanjani Mpanzu kati anaanza kuingia kiwanjani, ulikuwa unaamua kupiga picha? Sio hapo unataka kila time umuone. Mchezaji anaonekana kwa mara moja tu, dakika chache alivyokuwa na mpira unajua moja kwa moja huyu ni mchezaji. Hili swali lingine linakuja maneno kutokana na waandishi wa habari, mchachotwa na wale watu mtazungumza sana. Kama wale mabwana kujigamba gamba kwao, unakuta sisi tupo nao ligi hapa hapa. Ligi yao wale kupanda gari, ndege mwisho Bukoba, Songea, Arusha, wanarudi hapa. Hawana sehemu nyingine ya kwenda. Kwa zile kelele zao zopiga wako wapi?
Shukrani mzee.
Sio kwa bwana sema basi tunakwenda tunakuacheni Simba. Simba nzio hapo kwa bao moja moja ndio ipo mechi ya kimataifa.
Jiandae. Hawajapita hao.
Hawa bwana watafute. Lakini mechi ya tarehe 8 pale watatafutana.
Shukrani mzee.
Wanatupa pamoja.
Poa.